Umeanzishwa 2016 mpaka sasa tunapozungumza mwaka huu, mkoa huu kwa upande wa afya na shughuli zote za afya kwenye mkoa huu tangia uanzishwe tumepokea takriban shilingi bilioni 30 ambazo zimefanya mabadiliko makubwa sana kwenye upande wa miundombinu. Tangia mkoa unaanza tulikuwa na vituo, sehemu za kutolea huduma zilikuwa chache, zilikuwa 167, lakini mpaka sasa tunapozungumza tuna sehemu za kutolea huduma zimefika 228. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana ya serikali ya awamu ya tano. Na upatikanaji wa huduma muhimu sisi kwenye mkoa wetu tumefikia asilimia 85.9. Mimi kama mkuu wa mkoa nasema maendeleo ni mazuri kwenye miundombinu. Ili kama mnavyofahamu, hata kabla hujateuliwa kwenye nafasi hii kwenye mkoa wetu tulipata fedha za ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa. Mpaka ninapozungumza tumepokea, mimi kama mkuu wa mkoa kwenye data zangu inaonekana tumepokea takriban bilioni 4.7 za ujenzi wa OPD. Lakini kwenye eneo lile kuna ujenzi pia wa maabara ambao unafanywa kwa funds za Global Fund. Ujenzi hizi zote zimefikia asilimia 95 kwenda 96 kwa ujenzi. Ujenzi huu ulikuwa ukamilike baada ya miezi 8. Lakini kule mwanzoni ulipokuja wakati fulani niliwahi kukushirikisha filigisu zilizokuwepo kule, na hata ulinipa ushauri wakati ule. Mimi kama mkuu wa mkoa niliweza nikaunda timu ya uchunguzi. Kulikuwa na fujo fujo fulani. Kama mkoa sisi tumeweza kurescue kama shilingi milioni 150 hivi, na zingine bado wanakamilisha ili zifike milioni 175 ambazo zilikuwa zimeangukia kwenye mikono ambayo sio salama, lakini tulisha rescue hizo milioni 150 na vifaa na ujenzi pale unaendelea. Na full authority ya control mle ndani. Wataalamu hawa wa kutoka wizarani walikuwa wakija wanapitiliza kule, wamefanya nini hujui, hupati taarifa yoyote. Sasa tukasema sawa, lakini alipokuja naibu waziri mwaka huu alitupa maelekezo na tukafanya kazi ya pamoja na hawa wataalamu wa wizarani na wataalamu wa kwangu na mimi mkuu wa mkoa nikisimamia. Tukafanya tathmini, tukapiga mahesabu ile ule ujenzi ukamilike lini, na tukawa tumeleta maombi ya fedha za ziada ili kukamilisha yale mapungufu yaliyopo. Kwa hiyo tulileta ofisini kwako Mheshimiwa Waziri, na baada ya hapo mimi sijapata matatizo mengine kwenye kuisimamia ile hospitali, lakini taarifa rasmi za wenzangu huko wizarani wakaguzi wamefanya nini kwenye ile hospitali sijaipata. Sisi kama mkoa tunaipongeza sana wizara yako kwa kuona mkoa huu na kuleta fedha hizo, na ujenzi ule kwa kweli unakwenda, mimi naweza kusema pamoja na kusuasua, lakini kwa hatua sasa ulipofikia, tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Tukiletewa hizi fedha za kumalizia tu pale na vifaa tiba mle ndani vikaingizwa, basi mambo yetu yatakuwa mazuri. Ongezeko la vituo vya kutoa huduma ya upasuaji. Wakati mkoa unaanzishwa tulikuwa hatuna kituo kinachoweza kutoa huduma hizo, lakini mpaka sasa tunavyoongea tuna vituo 7 ambavyo vinaweza vikatoa huduma ya upasuaji. Sasa kwa jiografia ya mkoa huu na hasa ukizingatia wakati huu wa mvua ambapo barabara sehemu nyingi hazipitiki, sasa kuwa na vituo kama hivi huko kwenye peripheral ni achievement kubwa sana. Na pia sisi kwenye mkoa wetu tunajivunia mafanikio ya kupunguza idadi ya maambukizi ya ukimwi. Wakati mkoa unaanza tulikuwa na asilimia 5.8, lakini mpaka sasa tunapoongea tuna asilimia 3.4. Na hizi hesabu zinamsumbua sana mwenzangu Chalamila. Kama ulisoma soma na matamko yake zinamsumbua kweli. Na mimi nikamwambia kwamba mimi niko tayari kwa kikao kile Lakini nitampa masharti magumu sana ili nihudhurie kwenye kikao kile. Ni masuala ya mahesabu tu yanamsumbua. Lakini sisi kwa kweli kwenye mkoa tuna mafanikio hayo. Pia wizara yako imeweza kuongeza idadi ya hospitali za halmashauri za wilaya. Tumeongeza hospitali 3, na hii hospitali ya mkoa ikikamilika, kwa kweli mkoa na sisi tutakuwa tuna mambo mazuri. Vituo vingi vya afya ambavyo viko mipakani, Mheshimiwa Waziri, naomba nikwambie hili wazi kabisa. Tuna kituo cha afya kule Kapele kitafunguliwa hivi karibuni, lakini na vituo vingine ambavyo viko kwenye mipaka mipaka huko na Malawi. Vituo hivi vinatoa huduma mpaka kwa wenzetu majirani. Upande wa Zambia kwao huduma ni bure, lakini wanasema dawa za Tanzania ni bora zaidi kuliko zile wanazopewa kule Zambia. Kwa hiyo wanakuja sana hata kilomita 20 30 ndani kuja kupata huduma. Kwa hiyo vituo vyetu hivi, Mheshimiwa Waziri, tunaomba sisi mvitizame vizuri, havihudumii tu wa Tanzania na kwa masuala ya ujirani mwema.
Mheshimiwa Waziri, ili kuhakikisha kwamba dawa zinakuwa zinapatikana vituoni, ili kupunguza malalamiko ya wananchi, mkoa kuanzia mwaka jana, mwaka wa fedha huu, tumeanzisha utaratibu wa kufanya medicine audit kwenye vituo vyote, na mpaka kufikia sasa tumeshafanyia vituo 103 ambao ni sana asilimia 53.4 ya ukaguzi kwenye bidhaa afya, kukagua mnyororo wote wa bidhaa afya. Na katika kufanya shughuli hiyo tuliweza kubaini upotevu wa dawa ambazo ni jumla ya milioni 63.5, na kutokana na upotevu huu watumishi ambao walihusika kwenye upotevu huo walielekezwa kuweza kurudisha zile dawa, na mpaka sasa wameshaweza kurudisha dawa za milioni 10.6, na zingine ambazo hazijarudishwa wanaendelea na mchakato wa kuweza kuzirudisha kwa kutumia fedha zao, kwa sababu wamehusika kwenye kuzipoteza. Na baada ya kuanza ukaguzi huu, vituo ambavyo vimeweza kufanyiwa ukaguzi huo tumeona kwamba upatikanaji wa dawa umeongezeka kwenye hivyo vituo, zimepatikana dawa kwa wingi, lakini pia ule upotevu umepungua, lakini pia hata ule mnyororo wa dawa kwamba dawa inapoingia mpaka inapotoka ukienda sasa hivi unakuwa haupo kama ilivyokuwa zamani kabla ukaguzi huu haujaanza.
Changamoto ya kwanza ambayo tulikuwa tunaona ni kama hii, najua kila mahali utakapoenda utaelezwa watumishi ni wachache. Lakini swala lingine ambalo sasa ni la muhimu zaidi, hata kama watumishi ni wachache, tuna watumishi ambao wako incompetent. Especially mimi ningeona hapa mngeweza kuangalia kidogo pia na TAMISEMI, na kwanza nikupongeze ulikuwa kule pia, sasa una picha. Tunahitaji tupate waganga wa wilaya ma DMO ambao ni competent. This is big problem. Kwa sababu kama hapa walikuwa hawana elimu yoyote kwenye supervision. Katika ngazi ya mkoa tulispend almost mwezi mzima katika kutrain, lakini watu wengine uwezo wao ni mdogo. Kwa mimi naona kunapofanyika hizi appointment za waganga wakuu wa wilaya, waangalie watu ambao wana experience, wameshakaa kwenye system kwa muda, lakini watu ambao wanaweza kutusaidia, kwa sababu unampa mtu ambaye anakuwa na dhamana ya kusimamia huduma katika ngazi ya wilaya, unahitaji mtu mwenye uelewa, mtu ambaye ni competent. Sasa tunaomba sana kwenye hili, ile CHMT na RHMT lazima iwe competent, kwa sababu ndio inakuwa na dhamana. Na in fact ile watu wote wapo ni kama wizara, kwa sababu namuona RMO yupo, mtu anayeshughulikia mfamasia yupo, kwa hiyo wataalamu wote wako pale, which means ukipata competent people, hiyo wizara katika ngazi ya mkoa ina move. Kwa hiyo issue hapa ni kama, lakini kupata competent DMOs. Na mimi nathubutu kusema pafike mahali hata watu waweze kuevaluate na kuangalia wale ambao hawawezi wakadeliver, to change, tuweke watu ambao wanaweza kutudeliver, kwa sababu serikali ina invest a lot of money katika idara, katika wizara ya afya, fedha zinaletwa za madawa na nini. Sasa waweke watu ambao wana competent katika kusimamia hilo jambo. Sisi kimkoa tunatakiwa katika mkoa indicator iliyowekwa walau tufike 15%, lakini kimkoa sisi tuko 2%. Kuna changamoto kwa nini watu wengi hawaenroll kwenye CHF. Issue kubwa sana watu hawaenroll ni moja. We need to strengthen our healthcare system. Mwananchi anapokuwa amekata kitambulisho chake kile cha CHF, anataraji atakapoenda kwenye kituo apate dawa. Akienda asipate dawa inakatisha tamaa watu. Kwa hiyo ina maana hapa pia kuna haja kubwa ya kuweza kuona kwa pamoja tunaweza tukafanya nini. Tukushukuru, tumeona kumeshaanza audit. Sisi katika ngazi ya mkoa tulishafanya hiyo, na katika kila kota na tukachukua hatua, wako watu waliochukua fedha hizo wamerudisha. Lakini sasa hivi tunakushukuru ume scale up. Ulianza kwenye hospitali za mikoa, sasa inashuka mpaka chini, na imani yako mambo mengi yatafahamika huko.
Lakini mwisho wa siku yatakuja kutoka maelekezo mazuri ni jinsi gani tunaweza tukaweza kuboresha katika swala zima la hiyo. Sambamba na hiyo, sisi hatuna mshtiri katika ngazi yetu. Kulikuwa na mshtiri ambaye kulitokea shida kidogo, aliondolewa. Tuko kwenye taratibu, ilitangazwa tenda, lakini ile tenda ikaenda sio vizuri. Kwa hiyo tukawa tumeicancel. Sasa hivi tumeshaandika barua TAMISEMI, tunataraji muda wote ule barua yetu itapitishwa kwa ajili ya kupata mshtiri wa kwetu, kwa maana ya kwamba sasa hivi tumepokea hela za basket fund. Sasa inatakiwa watu wetu wajue kabisa kwamba watanunua kwa nani. Kwa hiyo tulichoomba sisi apitishwe mshtiri ambaye ana supply huko, ili watu wetu wale waweze kuweza kusupply kununua dawa kupitia mtu huyo, kuliko wanapokuwa wanahangaika ni kwa nani sehemu nyingine waweze kununua hizo dawa. Mheshimiwa Waziri, swala lingine ambalo tulitaka nilizungumze kwa ngazi ya utendaji, Mheshimiwa Waziri, ni swala zima la uendeshaji hospitali za mkoa. Mimi nafikiri kuna kitu inabidi kiangaliwe kwenye hili swala. Mheshimiwa Waziri, sasa hivi hospitali za mikoa ziko chini ya wizara. Sasa roli ya rasi au roli ya watu, siongelei kama mimi rasi, kesho naweza nisiwe rasi, lakini mimi naongelea kwa faida na mustakabali mkubwa wa kupata huduma wananchi wa Tanzania. Sasa hivi hospitali ya mkoa, rasi hana roli yoyote ile, hapokei taarifa yoyote katika ngazi ya mkoa. Mimi na maana sifahamu hospitali ya mkoa inaendeshwa vipi. Siwezi kujua kuna matatizo gani, hata ninapokwenda mimi sina kitu chochote. Kwa taarifa zozote zinazotumwa hospitali ya mkoa zinakwenda moja kwa moja wizarani. Sasa kama rasi huwezi kujua, lakini leo likitokea tatizo katika ngazi ya mkoa, ukiulizwa idara sekta ya afya, tutaulizwa mimi kama rasi, ataulizwa RMO, ataulizwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini sasa where is the link? Haipo. Lakini leo hii kwa mfano mimi nataka ku strengthen team. Najua hapa mimi nina watumishi katika ngazi ya mkoa. Nataka niwapeleke hospitali ya mkoa. Siwezi. Nataka nimchukue mtu hospitali ya mkoa aje strengthen katika kituo mahali fulani. Of recent mimi nimeandika barua kuweza kuomba watumishi walioko hospitali ya mkoa wa strengthen RHMT kwa sababu tunaona wana nguvu. Lakini mwisho wa siku response unaoipata unaelezwa kwamba ni lazima wizara ndio wa-approve hao watu waweza kuondoka. Sasa unachojikuta kwamba sasa sisi katika ngazi ya mkoa unaweza ukasaidia nini katika uboreshaji wetu. Sambamba na hiyo, ndio maana unaweza ukatoka sasa hatupokei taarifa kama sehemu nyingine ya kuweza kujua kwamba mkoa huu unaendelea vipi, hospitali ya mkoa kuna issue gani, kuna matatizo gani, kuna jambo gani, ili kama ngazi ya mkoa tuweze kusaidia. Mimi ninachofikiri kuna kitu hakiko vizuri. Nafikiri hapa wizara inabidi iweze kuangalia, na kama kweli tunataka dhamira ya kudumisha huduma za afya na hizo hospitali ziko mikoani, kwa nini hakuna role ya watu walioko mkoani ambao wao wanaona what is happening? Mtu aliyoko wizarani hawezi kuliona hilo, lakini sisi tuko huku. Ikitokea sasa hivi mlipuko wowote, rasi ataulizwa, mkuu wa mkoa ataulizwa, mganga mkuu ataulizwa, wizara iko mbali, itabidi ipate taarifa kwetu. Hili ni jambo linahitaji intervention haraka iwezekanavyo, ili katika mkuu wa mkoa huyu ambaye amepewa dhamana ya kuongoza mkoa huu awe na say, aweze kuzungumza jambo na kututuma sisi watendaji wake waweze kufanya jambo. Lakini sambamba na hilo, leo Mheshimiwa Waziri utaenda kutembelea hospitali ya mkoa, utaenda kutembelea ujenzi wa hospitali ya mkoa. Lakini swali linalokuja, samahani kuweza kusema hivi, utakuwa unaenda kujikagua. Yaani wewe mwenyewe unaenda kujikagua kwa sababu wewe ndio msimamizi kama wizara, sisi sio wasimamizi. Kwa basically unaenda pale kujikagua. Sasa uko mbali Mheshimiwa Waziri na watendaji wengine, hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa viweze kufanyiwa kazi haraka iwezekanavyo. Hata Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa amezungumza kwamba alifanya intervention ya kuokoa fedha, lakini alijiongeza kwa sababu anaona anabidi afanye hivyo, lakini vinginevyo angeweza kutulia tu akaweza kukaa pembeni. Na ndio maana of recent ilitumwa barua ya sisi kuweza kuisimamia hospitali ile ya mkoa, ameni ujenzi, lakini baadaye ilitumwa barua kwamba sasa wizara imetuma watu wake kuendelea kule. Na ndio maana mimi nilivyokuja kuweza kusoma vitu kama vile, kama rasi nilijitoa kwamba barua maelekezo wizara wameshaletwa wataalamu waweze kusimamia wenyewe. Kwa hiyo mimi kama rasi sina usimamizi wote katika ujenzi wa ile hospitali, kwa sababu maelekezo yaliyokuja wataalamu wote wametuma kule, lakini mambo hayaendi vizuri. Utauliza leo ujenzi kwa nini OPD haifunguliwi, lakini kama rasi hatuwezi kuzungumza chochote. Huu ndio ukweli, lazima tuuzungumze. Bila kuuzungumza hizi kama watendaji, kesho tutakuja kuulizwa. Intervention inahitajika kufanyika haraka kwenye hili jambo, ili mkoa na watendaji wengine na mheshimiwa mkuu wa mkoa wapewe dhamana kusimamia hospitali. Fedha zinazotumwa ni nyingi, wasimamizi ni mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukimsaidia sisi watendaji hawana dhamana hiyo, dhamana iko wizarani.
Wizara iko Dodoma, sisi ndio tuko hapa, tutafanya nini? Mheshimiwa Waziri, baada ya kuyasema hayo, nafikiri mengine tutaweza kuyajadili kwa jinsi ambavyo tutakuwa na wewe katika section mbalimbali, lakini nimeona kama mtendaji wa mkoa niyaseme haya uweze kuyajua, na ikiwezekana kwenye majadiliano yetu tuweze kuyajadili, tutafute the best solution ya kuhudumia wananchi. Mheshimiwa Waziri, baada ya hapo sasa labda tukukaribishe uweze kuendesha kwa jinsi unavyoona, lakini
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa vilivyopo hapa na watendaji wote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi wa Halmashauri ya Mbozi na wote, habari za asubuhi. Kwanza asanteni sana kwa mapokezi yenu, ingawa ziara imekuwa dharura kidogo, kule kupanga ratiba inabadilika, kwa sababu na mimi kule kuna watu wanapanga ratiba juu yangu.
Okay.
Kwa hiyo ilimpendeza Mungu jana tukaingia Mbeya, tukasema tupite Mbozi, twende na mikoa mingine. Asanteni kwa mapokezi yenu na utayari wenu. Asanteni kwa taarifa nzuri mlizozisoma hapa kuanzia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na taarifa ya kitaalamu kutoka ofisi ya Katibu Tawala. Imetupa mwanga kwamba Songwe kwa kweli, pamoja kwamba ni mkoa mpya, umeanza mwaka 2016, kuna vitu vinaendelea vikubwa na vitu hivi vina takwimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hongereni sana. Kwanza ni acknowledge hilo la mambo makubwa mnayofanya hapa. Nikianza na masuala ya Momba, wenyewe hawana hospitali, nalo tumelichukua. Momba si hapo mjini hapa, naendaga usiku pana mataa mengi, utafikiri umeingia jiji fulani.
Tunduma wanayo.
Tunduma wanayo. Momba
ni kule chini.
Momba ni kule chini.
ni kule chini, ni mpakani,
Chini.
Wilaya moja ina
Mpakani.
ina halmashauri mbili.
halmashauri mbili.
Nadhani hili tumelichukua, twende tukaliangalie kule, tutaenda kuwasiliana na Mheshimiwa Jafo, tukae kama kamati tuone tunafanyaje sasa kuhusu eneo hili, kwa sababu serikali bado inaendelea na mradi wa ujenzi wa hizi hospitali, na nikiwa TAMISEMI tulishaorodhesha zile halmashauri ambazo zinazo sasa na zile ambazo hazina.
Yeah.
Nadhani mpango ule unaendelea, tutawapeni taarifa sambamba na halmashauri zingine ambazo hazina hizi hospitali. Lakini hapa mmeongelea vituo hivi vya kwetu vilivyopo vinahudumia mpaka majirani.
Ni kweli.
Kwanza hili ni jambo jema, ni jambo la serikali yetu kujivunia.
Ndio.
Tanzania ni serikali ambayo inapenda amani, ni taifa ambalo linatambua ushirikiano na mataifa mengine. Kwa hiyo hapa tunataka kuongelea kwamba rasilimali sasa ambazo zinaletwa kule zinakuwa na upungufu.
Ndio.
Sasa hili kupitia wizara yetu ya mambo ya nje tutaende kulijadili na kuliona kama taarifa ya kitaifa na ukubwa wa tatizo jinsi ulivyo, ili tuone kama tunaweza tukafanyaje kwenye ile formula ya mgawanyo wa rasilimali au ni utaratibu gani utatumika kuhakikisha kwamba wale jirani zetu na wenyewe hatuwanyimi huduma kupitia mashirikiano.
Sawa.
Lakini nadhani nyinyi huwa mna vikao vya mashirikiano na wale ndugu zetu.
Tunakaa.
Nyinyi wenyewe mngekuwa wa kwanza kuwa na takwimu ambazo mtazijadili pale, hata muje basi na mwelekeo, wale ndugu wanasemaje na nyinyi mnasemaje, mtushauri sasa the best way ya kuweza kushirikiana katika kuwapatia huduma.
Labda niongeze, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba hizi huduma ni pande zote.
Karibu. Ndio.
Sisi wa kwetu wakienda kule wanahudumiwa mpaka mtu akifia kule, basi magari ya kule ndio yanayotumika kuleta maiti mpaka ng'ambo ya pili.
Sawa. Na wenyewe wanahudumiwa. Safi sana. Good.
Kwa hiyo hayo ndio yanayofanyika.
Sawa sawa. Aha, very good. Basi tuliweke hivi kwa sababu RMO huko kupitia wale wenzetu wa kule mtaona lilivyo, nyinyi mtatushauri, alafu mkishatushauri sisi tutaona kupitia wizara yetu ya mambo ya nje, then tutaona namna gani ya kuweza kuadjust sasa hizi rasilimali ambazo zinakaa kwenye borderlines kwa ajili ya kuimarisha ule ushirikiano uliopo uwe imara zaidi, lakini pia kufanya nyinyi muingie kwenye shortage ya resources. Kama wanatusaidia na sisi watu wetu, waambie katika spirit hiyo hiyo, tunadhani tutaendelea vizuri mpaka anaweza hata na mwongozo wa mashirikiano ili kuhakikisha kwamba tunadumisha hilo.
Sawa. Kabisa.
Hii mmesema kwenye RRH hapa kuna msingi, kuna nyumba ya wazazi ipo kwenye msingi ndio imeanza. Ni kwa fedha zenu za huku.
Ni fedha hizi ambazo zinatumwa
Ni hizi zinazotuma. Source gani sasa?
ambazo zinakuja kutoka serikali kuu.
Niende mkanionyeshe nione mmekwama wapi.
Tutaenda
Huu ndio wakati wa budget. Tukaone tunawatoaje kwenye huu msingi kwenda mbele.
Yaani zile fedha zinatumwa ni kwa awamu. Kwa hiyo zilivyokuja za kwanza zilikuja kwa ajili ya kujenga OPD. Kwa hiyo OPD imekwenda, ilipofikia hatua fulani hivi zikaja fedha, tukaambiwa kwamba tuanzishe pia maternity ward kwanza kujenga.
Sawa.
Kwa hiyo zikamegwa za OPD zikaanzisha maternity ward ambao ndio msingi sasa.
Kwa ni kuingiza kwenye bajeti sasa, tuone kwa mwaka huu tunalisogeza mpaka wapi, twende tukalione huku. Lakini Rasi pia umeongelea masuala ya uongozi, jinsi gani tunalitazama swala la watumishi, uwepo wao na hao waliopo uwezo wao. Mimi nakubaliana na wewe kabisa asilimia zote. Tuna watu kutokana na mfumo wa uteuzi ambao una tatizo, na mimi nakiri una tatizo. Nilikiwa naibu kule TAMISEMI, tulishaanza mchakato wa kutaka kureview kila mtu aliteuliwaje, je, ni kwa vyeti tu au ana merits nyingine zilizombeba ambazo hazina shaka. Lakini huyu aliyeteuliwa, je, anafanyaje kufikia yale malengo ambayo amepewa? Je, tunao mfumo wa kuevaluate mwenendo wa huyu tangu ameteuliwa mpaka alipofikia hapo kwenye level ya kuthibitishwa na baada ya kuthibitishwa? Je, tunayo performance scorecards au score areas kama tunavyofanya kwenye lishe, mnaziona zile score eh? Je, tunazo score standards, vigezo vya kumfuatilia anaendaje? Je, anarekebishika au harekebishiki? Je, anatosha au hatoshi? Huu mfumo ni kiri haupo. Mtu akishateuliwa ameenda huko, alafu unashangaa amethibitishwa, alafu unashangaa kule aliko ndio kuna matatizo mengi, alafu unajiuliza sasa hawa wakati wanamthibitisha hivi hawa waliyaona hawa hawakuyaona? Nakubali wako wazuri kabisa, na wenyewe naye anakuwa hawaonekani kwa sababu mfumo wa kuwafanya waonekane pia na wenyewe uko dhaifu. Kwa hiyo hili limeshaanza kufanyiwa kazi. Rasimu ya mwongozo wa review wa utaratibu mzima wa kupendekeza mapendekezo ya uteuzi wa kila mtu kwenye sekta ya afya ilishaandaliwa na Wizara ya Afya, ikapelekwa sasa ikajadiliwe kati ya Wizara ya Afya, TAMISEMI na utumishi. Hapo ndio tumekwama, sijui ni mambo mengi au ni nini, ila hilo tumelichukua tukalikimbize, na hizo standards tunazoenda nazo na nyinyi tuwape muone, mtushauri, ili tunapoanza Julai 1 tuende na mfumo mwingine kabisa wa evaluation, jinsi ya kufuatilia mfumo ulioshirikishi unaojadiliwa huko kwa kwenye mikoa, unaojadiliwa kwenye halmashauri, ili tukipitisha mtu tukasema huyu ni mzuri au huyu aendelee, lakini ikaonekana analeta matatizo kwenye utendaji wake, lisiwe jukumu la Wizara ya Afya, iwe ni wote mkoa ndani, halmashauri ndani. Maana siku hizi unapokea tu unaulizwa, waziri wa afya jibu. Hasa mimi nijibu, lakini nyinyi huko mbona kama swali linawahusu? Nadhani hapa ni mfumo. Kwa hiyo napokea kabisa hiyo hoja, tutaifanyia kazi. Ilishafika mahala pazuri, tutaita hata kikao pamoja na TAMISEMI, tukae tutengeneze ule mfumo. Tukisema tarehe 1 Julai tumeanza, kufika mwezi wa 9 tutawabeba wale ambao wameenda vizuri, si ndio? Mtu ameshindikana tutamwacha tu, na tukimwacha mkuu wa mkoa usiniulize, rasi usiniulize, DC usiniulize, mkurugenzi usiniulize, si ndio? Mimi maswali yote ambayo naulizwa kule nikiangalia nayaona hawa, kwani wao wamejadili vipi kule? Kwa hiyo hili tumelipokea, umelisema vizuri, tutafanyia kazi pamoja kwa pamoja. Lengo tusionee mtu anayetaka kwenda na sisi, yule anarekebishika, tunamtengeneza, tunaenda naye. Yule ameshindikana, tunasema wote ameshindikana, ndio basi ndugu, tukupangie kazi nyingine ambayo wewe utaimudu, maana sio kila kazi unaweza kuimudu, lakini tufanye kama timu. Hata anayepewa maelekezo hayo naye akubali. Wazuri wako wengi, lakini wenye matatizo na wenyewe nao wako naye ni kosa. Ndio maana nimesema mfumo huo ni hivi, ukitoka kule ukija hapa, ripoti kwa mkuu wa utumishi wa umma. Kama hawajui rasi kama ni mkuu wa utumishi wa umma, ni mkuu wa utumishi wa umma pamoja na watumishi wote wa sekta zote katika mkoa ule. Unajua kuna watu wasomi miongozo, na mimi nimesoma jana, nimetumiwa vizuri, nikasema labda nilikosea kuelewa, nikaambiwa hivyo hivyo ulivyoelewa ndio sahihi. Sasa kama mtumishi wa umma anatoka alikotoka anakuja hapa mtambui rasi yule kana matatizo, anatakiwa taarifa anayotoka nayo nje ya mkoa ile ni taarifa ya mkoa, ni taarifa kwa maslahi ya mkoa ule, na mwenye maslahi ya mkoa ule ni mwananchi wa mkoa ule, yuko chini ya mkuu wa mkoa ule, yuko chini ya rasi yule na vyombo vile vyote vya serikali pale, na mkuu wa wilaya na dedi. Sasa wewe kama umeenda kule kufanya kazi, mwachemsha kwamba ndo wafukuzeni wote, lakini mwende mkahojiwe mjitetee. Lengo langu ni kwamba wale wavivu na wenyewe wajue kwamba kuna kuhojiwa, alafu nyinyi mtoe maoni kwamba huyu hata sisi kweli hatujamchoka, si ndio? Bado ni mzuri, mkiri wenyewe, ili mimi msiniletee kesi kule. Wengine mkishasema huyu tumemshindwa, Nimwambie hata huko ulikotoka wamekushindwa, kumbe darubini yangu ilikuwa iko sahihi. Sasa watu wanataka kupindisha pindisha maneno kwamba Gwajima ameenda kufukuza RMO wote na medical officer in charge. Nimesema wapitishwe kwenye utaratibu wa kuhojiwa kama anapohojiwa mwananchi mwingine yoyote. Sisi wazuri tunawajua na tunawafahamu, lakini wakishapita wote pale kwamba watashtuka kumbe kuna kuhojiwa. Then wale wasio wazuri tunaambia wewe kaa pembeni, tunakupa kazi inayokutosha, maana hii imekuzidi kiwango. Lakini tunatambua ma-RMO wazuri, na niseme kwamba na huyu ni mmojawapo. Nikiambiwa katika top 10 taja, namtaja pamoja na huyu. Ni afya, mimi nakumbuka. Na data hapa zipo. Amesema sasa hapa Tracer Medicine ziko asilimia 85.9. Alikozitoa huko anajua mwenyewe zilikuwa kiwango gani. Lakini pia hapa amesema pesa ambazo zimekuja za basket fund katika mwaka huu wa fedha milioni 309 wa mfuko wa pamoja katika kuhudumia vituo vyetu vya afya. Amesema hapa amefanya ukaguzi mzuri kabisa ambao amegundua milioni 13.5 zilikuwa zimetumika dawa zake mahala hapaeleweki, si ndio? Lakini sasa hivi milioni 10 wamesharudisha nukta sita na wengine wanaendelea kurudisha, na mimi naongezea, sio warudishe tu, kwanza warudishe, wakishamaliza wawaambie walizitoaje, watufundishe walivyozitoa, watueleze mbinu walizotumia kuzitoa hizo dawa zikaenda kwenye utaratibu usiotakiwa. Wakishamaliza kukueleza hivyo, kawakabidhi pale kwa kamanda wa TAKUKURU ili majina yao yaingie kwenye vitabu vya TAKUKURU. Sisi tumeshachoka hivi, sisi tutakuwa tunasubiri mtu aibe, akishamaliza kuiba tuinvest kwenda kumtafuta, maana unatumia mafuta, unatumia muda, unatumia nguvu, unatumia hela, utafute utafute upate, alafu umwambie rudisha, alafu yeye anarudisha bila shida, kwa sababu alishatumia mtaji wa serikali kama mali binafsi, alafu anaendelea kazini. Huyu si ana advance kwenye ukomando, anakuwa komando kabisa mwizi, anakuja na mbinu zingine, anajua yeye mmeshaijua, anabadilisha, anatuchezea hapa kama virusi vya COVID vinajibadilisha. Hii haiwezekani. Kama umewakamata wamerudisha milioni 10.6 kati ya 13, maana hawa ni baadhi ya tu waliofanya hii michezo, huenda ukawa upotevu ni mkubwa. Waambie warudishe hizo pesa, wakusimulie, wakufundisha darasani kabisa, ukae, sisi tunafanyaga hivi hivi hivi. Ukimaliza pale, chukua hizo mbinu wanazozifanyaga, wakabidhi TAKUKURU. Sawa? Wakitoka TAKUKURU wakamalizana, polisi yule pale atashughulika nao mahakamani. Wakishamalizana huko, tuletee Wizara ya Afya. Kama alikuwa ni mfamasia, kuna baraza la famasia linamhusu. Watu waambie kama wanafaa kuendelea na mwanataaluma mwenye mbinu kabambe za wizi. Kama ni daktari, kuna baraza la madaktari kule, kwamba huyu tulimsomesha au amesoma mwenyewe tukamsajili mwizi, na taarifa zake hizo hapa, watu waambie wanastahili kuendelea naye. Kama ni muuguzi, kuna baraza lake. Hivyo hivyo kila mwanataaluma amesajiliwa na baraza au bodi, tujue. Hapo ndipo watu hawa watakapokiri na kuokoka na kukiri kwamba hiyo ni dhambi au sio dhambi. Vinginevyo tusipokuwa na mkakati wa pamoja, tunaishiana kulipishana hizi pesa. Hajakutana na TAKUKURU, hajakutana na polisi, hajakutana na mahakama, hajakutana na baraza lake la taaluma au bodi yake ya taaluma. Hivi vita hatutaviweza. Mheshimiwa, sijui unanielewa?
Sana vizuri
Alafu mwisho wa yote tutamuuliza mkuu wa mkoa, huyu mtu bado anastahili kufanya kazi kwako au hafai, ili afukuzwe atafute mkoa wake. Sasa tunajua huu mkoa unaopokeaga majambazi ni kina nani. Tumeshachoka sasa. Yaani sisi tunaacha mambo ya msingi, tunakaa tunakimbizana kuchunga mtu, sijui ataiba, sijui atapita hapa, sijui apite hapa. Lazima kila mtu aheshimu mali ya umma. Akiiona mali ya umma, kama ana hamu ya kuiba iba, ana tabia za kuiba, akajiibie viatu vyake vya kushoto na kulia apeleke kwa shangazi yake. Sasa tuletee hizo habari. Na kupitishwa kwenye mchakato wa vyombo vyote mpaka kwenye taaluma yake. Nchi hii tutabaki na watumishi ambao ni weupe kama hiyo taa. Hatuwezi kwenda hivyo. Basi na mimi waziri wa afya niamue tu kuiba. Sema hela yako pale na mikataba mimi. Mbona mimi siibi sasa? Yaani mimi nifanye kazi ya kuwa na wachunga watu wanaoiba afu si bwana nikaibe mwenyewe. Mimi siwezi kuiba na anayemuongoza hataiba milele yote. Mpaka nitakapotoka kwenye hicho kiti. Hii kitu haiwezekani. Hili tunalolifanyia kazi sio lenu tu, limetapakaa nchi nzima. Hizi hapa ndio data.
sio?
Yaani mbinu za wizi ziko hivi. Yaani hizi ndio tulizozijua.
Sasa zingine mkazitafute na nyie kwa kuwafanya wao wapige magoti wakiri. Watu waambie mkishaacha hizi hapa tulizozijua sisi, mna mbinu gani zingine? Wase. Watu wanakwenda kununua bidhaa za dawa, serikali inalipa hela. Tumenunua dawa hizi za milioni hizi. Alafu dawa zile zikija hawaziingizi kwenye kitabu cha leja ya mali kule store, lazima zipokelewe ziwekwe na namba kabisa, hii imeingia kwa invoice hii, tarehe fulani, thamani ya mali yake ni hii, bachi yake ni hii. Hawaingizi. Yaani sio nyinyi tu hapa, tatizo hili lipo mahala kwingi. Kwa mfano hapa kwa data hii Songwe hamkuwepo, sijui mliingiza au hamkuingiza au data hazikuonekana, huenda mliingiza. Hili nawapongeza. Lakini wenzenu wako watu hawajaingiza mali ya milioni 197, wako watu hawajaingiza mali ya milioni 70 kwenye vitabu vya kumbukumbu vya serikali, na mali hii ni items 25 tu ndani ya miezi 18 tu, na hospitali ina ma items mengi mno. Hawajaingiza milioni 94, milioni 103. Hii haiwezekani. Ndo hawa ambao tumewatolea hilo tamko ambalo nililionyesha hapa kwamba hatua gani zichukuliwe, wakatusaidie kujua walipopeleka hizi mali. Ukiacha utaratibu wa kutokuingiza kwenye mali ambapo sasa inabidi TAKUKURU unaweza kaamua tu siku moja. Mimi nasema hivi, wasipochukulia hatua, nachukua mavitabu yale yote na kuleteni makamanda wa TAKUKURU mshughulike na hawa watu, maana tumezidi kulindana. Unaagiza hatua zichukuliwe, mtu anaanza kusuasua, anaingilia huko anatokea huko. Tunatengeneza taifa la namna gani? Ni bora vyombo vingine viamke, vichukue kazi viende vikafanye. Mimi naangalia tu, hakuna utekelezaji, na waletea TAKUKURU na wakuu wa mikoa, mkaangalie yaliyotokea. Wengine, serikali inalipa pesa, ikishalipa pesa alafu kienda kuuliza, naomba basi kujua kama hii mali ilishaingia, uliipokea hukuipokea? Hati za kupokelea mali hazipo. Rasi huko hapo. Alafu na sisi tupo. Nikajiuliza kwa nini vitu hivi vinatokea. Lakini changamoto ni kwa sababu kama mlivyozisema, ushirikishwaji unakuwa haupo, elimu inakuwa haipo, lakini vyombo vyetu vyote chini ya mkuu wa mkoa na chini ya rasi vikifundishwa vikaelimishwa, vitafanya hii kazi vyenyewe bila Wizara ya Afya wala waziri wa afya kuingia. Wengine bidhaa zikishafika mule store, bahati nzuri zikaandikwa na bahati nzuri ankara zikawepo za kuleta ile mali, unaanza kuzisubiri sasa. Je, zilitoka store zikaenda kwenye idara ile iliyotakiwa ikatumia zile huduma? Huoni kama mali zimetoka, lakini na store hazipo. Tutaendaje? Hata kama Mheshimiwa Rais alete magunia na matreni ya pesa, tunatoka hapa kweli? Tunasema kwamba tuende kwenye bima kwa wote. Tutafika kwenye bima kwa wote kama huduma zitakuwa hazipo? Investment versus output hamna. Hii inakaaje? Kwa hiyo tunataka tufungue ili pazia hizi taarifa tuwasomeshe. Tunaandaa darasa kabisa pamoja na hii MOU tunaosema tunaiandika ili tuende vitani frontline. Nchi hii katika sekta ya afya atakuwepo binadamu au mtumishi yeyote atakayeweza kutengeneza ripoti kama hii. Labda sasa na mimi uwepo wangu kwenye kiti hiki hauna maana. Hakuna sababu ya kuteuliwa uwe mbunge bila kukutana na wajumbe. Wewe unawajua wajumbe? Alafu uteuliwe uwe waziri, alafu mwisho wa siku watu wanakufanyia kazi ya namna hii, alafu mwisho wa siku RC yupo, RC yupo, vyombo vyote vipo, mheshimiwa DC yupo, mkurugenzi yupo. Ukishuka chini tuna baraza la madiwani, tuna RCC na DCC, si ndio?
Ndio.
Tuna kamati ya huduma za jamii ina wataalamu mule. Je, wanawaonyesha madiwani kuhusu hii kazi? Tuna mipango na fedha, kamati si ipo? Ina wataalamu mle. Je, wataalamu wanaenda na huu mkeka? Mule ndani tuna bodi za afya, mule ndani kuna kamati za vituo zina wananchi. Eti hawa wote hawaoni, wanasubiri waziri afya akajibu swali. Hapo anajibu swali gani hapa? Hii ni haki. Hii ni haki kwa Mheshimiwa Rais
Wakati tupo huku chini.
kwamba kawekeza kilichotokea hamna. Ni nani sasa? Ni kesi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli au ni kesi yetu wote sisi hapa? Eti mheshimiwa nisaidie, ni ya nani?
Ni ya kwetu sisi.
Basi tuamke.
Twende vitani tukatafute watu wanaofanya vurugu kwenye hivi vituo. Tufungue milango yetu, tusimpe kazi TAKUKURU eti mpaka aletewe. Naye amke tu atafute tu. Hivi mfumo wenu unafanyaje kazi? Anaingia kule anaanza kupekua pekua, atakalolikuta unalo.
Huko.
Huko. TAKUKURU karibuni tu sana. Muingie tu ndani. Maana tumeshachoka. Wewe mfumo wako tumeshaujua unavyofanyaga kazi. Lete tuone. Kama unafanya kazi vizuri tukupe cheti kwamba mpaka TAKUKURU imeridhika, maana mambo yako mazuri. Si ndio? Atoke na polisi naye aseme TAKUKURU naomba taarifa yako, mambo mazuri au sio mazuri? Tujue hapa ndio tuipeleke hii nchi kwenye mchaka mchaka, tuwachane na taarifa za namna hii, hatuna uvumilivu nazo hata kidogo. Wengine bidhaa zikifika sasa wanasema tulizitoa, tulizipeleka kwenye kituo fulani, walituomba, sisi ni wema sana tumezipeleka. Tukienda kule zinakuwepo, zinakuwa hazipo. RMO. Sema vizuri.
Hazipo.
Hazipo. Sasa zimeenda wapi? Ina maana tuna vituo vyetu tulivyovisajili sisi kama vya serikali tunavijua, alafu kuna vituo bubu hatuvijui, wanavijua hao ambao inabidi ukawaulize walipeleka wapi hizo mali. Mimi kila mali na kila dawa iliyonywewa kwenye ardhi ya nchi hii katika sekta ya afya, watu watakiri walimpa nani. Yaani hakuna ajenda inayoendelea hapa, ni kuangalia uwekezaji tulioufanya, aliunufaika nani. Tunachezeana. Yaani dawa zinakutwa maboksi na maboksi. Yaani hapana, haiwezekani. Lazima ifike mahala tu undo fikra za watu waliodhani kwamba ule ndio mfumo. Ule sio mfumo. Tu undo kama tunavyo undo kwenye laptop au tuna select all, alafu tunafanyaje? Tender board ipo, kamati ya manunuzi ipo. Hii inakaaje? Hapa mafiga haya hapa. Wala sitaki kuyarudia maana niliyasoma yote, niliyatoa yako kwenye press. Sasa ukienda kumuuliza mwingine anakwambia mimi hati ya MSD hii hapa. Unamwambia ndugu, hii hati yako ni ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Mbona wewe mali umenunua Januari 2021 na umetumia hati hiyo, unajuaje mwaka 2021 kama hiyo mali ilikuwa haipo? Majibu hana. Jamani, si ndio tunavyofanyaga hivi siku zote? Atusaidie kujua wanafanya hivyo kwa sababu gani. Kama hiyo hoja ni wazi na inastahili, asimulie vyombo vielewe kwamba hii hoja ni wazi na inastahili. Kinyume na hapa tunapeana matatizo. Yaani Mheshimiwa Rais anaijenga nchi uelekeo huu, kuna wengine wanajenga nchi wanaelekea kule. Sasa tutakutana wapi? Sasa haya nawaelimisha kwa sababu yanatokea na sisi tupo tuangalie ni wapi tumekwama. Lakini ukija ukaangalia wengine wanakwenda kununua mali hizi bila idhini ya kamati. Kamati zipo, muhtasari haupo. Hasa mlikaa muhtasari wa watu watatu. Kwanza haupo hata watu watatu. Waliamua tu kwenda kununua hivyo vitu, vikaingia huko ndani. Hii inakaje? Tukaifuta ile miongozo ya kuwaketisha watu kwenye kamati, ikajulikane moja kwamba sisi tunaamuaga tu tulivyoamka siku hiyo ndio hivyo hivyo. Mwingine anakosea fomu. Unaamua tu unakosea jina langu. Yaani uko makini. Unakosea diagnosis, alafu unataka bima ikulipe, inakulipaje? Haya ndiyo matatizo yatakayotufanya sisi kama taifa tuje tuulizane, hivi tulikuwa tunawekeza nini, hatukufika wapi tulikotaka kufika? Kwa sababu kila mtu pale alipo ana jukumu lake, lakini tunashirikishanaje na kuelimishanaje ili hii vita tuipige pamoja. Sasa cha ajabu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumesema kwamba pesa tunazozipata kwenye mzunguko wa uchangiaji huduma za afya pamoja na bima au cash, 50% ikanunue dawa. Anaibuka mtu anaenda kununua dawa za 20% au 18. Hii inakaje? Zingine kazitumia kwenye maeneo yetu. Maana yako maeneo yake binafsi aliyoamua yeye akatumie, atueleze na yeye ilikuwaje. Lakini niwapongeze sana Songwe katika hapa hizi bidhaa za 50% nyinyi Songwe pamoja na Bukoba RRH mmejitahidi. Ngoja nitafute data yenu. This is Songwe. 82% munanunua dawa. Mimi nawapongeza. Na Bukoba wenzenu wa RRH wanatumia 60%. Mmeongoza kati ya watu wazuri sana mnaowekeza pesa ya mzunguko wa dawa ikanunue dawa. Sasa mmekuja kuchemka kwenye maeneo mengine na wachezea. Yaani hiyo wakati nyinyi mnajitahidi kuwekeza huko, wenzenu nao wanajitahidi kuzitoa zisiingie kwenye leja, alafu zisifike kwa mgonjwa. Sawa?
Alafu wanakosea fomu za bima huko, mmeenda hivyo. Maana hapa ambazo mali hizo zimeingia bila ankara kuonekana ni milioni 92. Bidhaa kutofika eneo la huduma milioni 14. Unakuja hapa kununua bidhaa kwa mshitiri bila hati ya MSD milioni 141. Upotevu wa fedha kupitia ukosefu wa dawa za bima milioni 37. Makato ya ujazaji fomu milioni 31. Lakini hapa mmefanya vizuri. Ina maana kama mna spirit ya kufanya vizuri, mkafanye vizuri na kwenye maeneo mengine mkiwabana sawa sawa kwa uwekezaji huo mkubwa mnaofanya, basi mtakwenda vizuri sana. Lakini kuna wengine wanaruhusu bidhaa zina China, yani dawa inanunuliwa, kumbe huko ilikonunuliwa imekuja karibia na mwisho wa matumizi, alafu ikikaa pale miezi mitatu ina China. Hata ikichina bora utuonyeshe hii hapa ilichina. Ukiingia store hazipo. Sasa zimeenda, zimechinia kwenye maini ya watu hao. Ni shida. Hata mimi naviongea hivi kwa sababu mimi ni sehemu ya mfumo, nimeamua nitoke sasa niviseme kila mtu ajue, kwa maana kazi ya udaktari na uuguzi ni kutibu mtu, lakini mambo ya management ya rasilimali zote zinazokaa mule ndani ni wote kwa pamoja. Wewe huwezi kuja kutibu mheshimiwa mkuu wa mkoa, sio taaluma yako, lakini kuangalia rasilimali kama zimeingia kwenye vitabu sahihi na zimetoka, hata mheshimiwa polisi pale anaweza kufanya hiyo kazi, ndio afande? Ndio tutakufundisha. Yaani jeshi la polisi na nyewe tulifundisha PCCB tunafundisha. Yaani hapa kila mtu, mbunge, diwani, kila mtu aende front akachunge hivi vitu. Tuna watumishi wengi wazuri, lakini wale wachache wana akili nyingi. Unajua tatizo sio wingi wa watu wabaya, ni wingi wa akili za watu wachache wabaya.
Bye bye.
Inatakiwa ifike kwa mgonjwa na zenyewe hazifiki. Yaani zinavuja kuanzia kwenye kununuliwa, kuingia store, kutoka store, kuja, zinaenda zinatembea, zinavuja. Kinachofika kwa mgonjwa 20%. Wewe kuna maendeleo hapo? Sasa vituo tunamjengea nani? Kama tumejenga vituo na Mheshimiwa Rais anajenga vituo, sisi twende ndani ya mifumo tukawashikisha adabu watu hawa. Kikundi cha watu wachache chenye akili nyingi, baada ya kupewa akili nyingi na Mungu atumie kwa manufaa ya afya ya watu wa Tanzania, wanatumia kwa ajili ya manufaa ya matumbo yao. Tukawanyofoe mmoja baada ya mwingine. Awe alistaafu kazi, tumpate huko. Kwani yeye aliambiwa aje pale kufanya kazi tumlipe pinde mgongo huku? Wengine wanachukua wanawapa wanafunzi. Yule alikuwa ni mwanafunzi ndio alipewa hizo dawa. Mwanafunzi wa nini? Wa intern. Kwa hiyo nyinyi ndio mmegeuka chuo cha kufundisha ujambazi watu. Maana unampaje mwanafunzi asifuate hizo kanuni na taratibu? Hapa tuna shida. Lazima watu waelezwe hizi habari, wabadilike bila shuruti. Maana shuruti sio nzuri. Anasaini daftari la kuingia kazini au anasaini kama ni electronic. Ikifika saa 6 hayupo. Kaenda wapi kusikojulikana. Lakini ukienda kwenye pekua pekua za alikuwa wapi, unakuta alikuwa kwenye kituo binafsi kule cha kwake au sio chake, anafanya kazi kule. Anahama na wagonjwa huku wenye bima na wenye uwezo wa kulipa. Akihama bila rasilimali zako, shukuru Mungu. Matokeo yake sasa unaweza ukawa na watumishi ambao hufuatilii productivity. Jana nilisema kitu kinaitwa WISNI, workload indicator of staffing needs, yani productivity. Maafisa watumishi mtusaidie, maana mtumishi akiingia kuna miongozo anatakiwa aone uwingi wa kazi wa kiasi gani kwa masaa yale aliyoingia. Nani anaangalia hapa? Takwimu zinatuonyesha wako watumishi wachache sana wanaumia, yani akiwa hayupo yeye hata likizo anapewa kwa manati. Unaambiwa sasa ukiondoka wewe itakuwaje kwenye kile kitengo? Yani yeye ndio punda wa ile taasisi. Wengine ni kona tu, aliyepitia benki kwanza kabla ya kuja mwingine, aliyefika pale hospitalini akaamua kwenda kufuatilia sijui madai yake ya posho kule siku nzima au masaa kadhaa, wale ni wengine. Lakini katibu wa afya yupo na afisa utumishi yupo, anatakiwa wasaidie hao watumishi waenda kufuatilia hivyo vitu vyao kule. Wanaondoka wanaenda huko. Aliyetoroka sasa akaenda kufanya shughuli zingine nje ya zile alizopangiwa ni mwingine. Matokeo yake akirudi huko anakuambia hivi, nilipe mshahara, niongezee kile, niongezee. Sawa, lakini productivity yako ilikuwaje? Nani anaimonita kwenye wizi? Hayupo anayeimonita. Huu ni mfumo ambao lazima usimame. Matokeo yake kule alipokwenda kwenye kituo chake, kituo chake kinanenepa, kina shamiri, cha serikali kwenye idara anayoisimamia yeye inadidimia. Alafu hakuna anayemuuliza. Matokeo yake bima zikichukuliwa za mkoa wa Songwe, mimi nimetoka Mbeya nimeona.
Utakuta maajabu yako hivi. Serikali yetu imeshasajili vituo karibia 8,000. Unanielewa? Mule ndani vya private, vya sekta binafsi kama 2,000 fulani, vya serikali labda kama 6,000 fulani. Ikilipwa bilioni 1 kutoka mfuko wa bima ya afya kule kwenda kwenye vituo vilivyohudumia wateja wa bima, eti serikali inapata milioni 300, imejitahidi sana milioni 350, imezidi milioni sikune ndio hivyo milioni 400, the rest milioni 600 au 700 zinakwenda kwa watu 2,000. Lakini kule kwa watu 2,000 ukichukua kina nani walienda kutoa huduma kule, ni watumishi mlio waajiri nyinyi. Basi wakatoe huduma baada ya saa za kazi, si ndio? Si inakubalika, si ndio? Tumekubali kwamba tuwe na miradi binafsi. Sasa anaendaje kutoa huduma Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 4 mpaka saa 8? Hasa kwako wewe alifanya nini? Alafu sisi tupo, maafisa utumishi wapo na makatibu wa afya wapo. Ukiwauliza hii taarifa nipe, hawana.
Okay. Human resource.
Hii ni shule, mimi naitoa tu hii shule ili muelewe. Kesho mimi niko hapa, kesho sipo, atawaambia nani? Si ndio nimekuja kuambia sasa siri za utukufu.
Sisi tunasema siri imefichuka.
Imefichuka tena, imefichuka babaya. Saa 3 asubuhi jua limewaka.
Tutaifanya hiyo kazi.
Sasa haya mambo yote nayo yaongea mkiyasikiliza, kila mtu akasimama. Sasa mkuu wa mkoa akasema kwenye eneo hili kumbe mambo yako hivi. Sasa wewe kila siku kazi yako ni kuniletea huu utaratibu, na sisi tutakuwa tunafanya supervision yetu. Usituambie hii taasisi sijui iko wizara gani. Sisi hapa ndipo mkoa wetu, kila kilichoko hapa kinahudumia wananchi wetu. Kama kinaleta matatizo ya kutokuhudumia wananchi wetu, maana sisi rais hapa tumpelekee taarifa kwamba kuna taasisi yako moja huku, lakini inafanya mambo sio mazuri. Lakini wale wanaofanya vizuri tuwaibue, tuwapongeze, wajulikane na wenyewe wakakae viti virefu siku nyingine zaidi ya pale walipo. Yaani tunakuwa na tatizo la watu wajanja wajanja wanafanya mambo kijanja kijanja, ndio hao unashangaa amepenya amekuwa fulani, amepenya amekuwa fulani. Ukirudi huku alifanya nini huyu, kila mtu anabaki anashangaa. Sasa lazima tuvikomeshe hivi vitu kwa kuviweka hadharani, tuongee, Tanzania ijue, watu wajue, na wahusika wabaya wanaofanya haya na wenyewe naye wajue kwamba kumesha kucha juu mpaka chini. Mheshimiwa Rais kafanya nafasi yake, sisi tukafanye nafasi yetu. Nikitoka hapa tuende tu kwenye vituo viwili, tumuite tu katibu wa afya, tumuulize tupe inventory ya vifaa vyote vilivyoko kwenye vituo vyako. Utabaki anasema mimi toka nimeajiriwa kazi sijai kuombwa. Kwanza kaombe taarifa ya mwaka jana ndio utapata majibu. Sasa hii inakaje? Lakini majukumu yao yanawataka wafuatilie inventory ya kifaa baada ya kifaa, na ndio maana pale Mbozi kwa mkurugenzi wa Mbozi nimemwona hapa na kupongeza sana. Si kile kituo chako tulikuja pale, yule daktari sijui yuko wapi, hayupo. Yule alisema mimi nimeanzisha theater, si pale, lakini vifaa vyote nimevichukua vilikuwepo kwenye hospitali zingine. Sasa kule vilikuwa vinafanya nini? Mpaka mtu ananiuliza tuleteni vifaa kutoka MSD, unajua huku tumemaliza kituo. Nikasema nendeni kwanza kwenye vituo vyenu vyote vilivyoko kule mkaangalia inventory ya rasilimali iliyoko kama imebandikwa mlango kwa mlango, na kila mwisho wa mwezi inafanyiwa reconciliation, mtakuta kuna vifaa vingi kule, mkavichukue mwende mkafungue kwanza hivyo, wakati tunakuja na hivi vingine vipya kabisa. Mbona alifanya hivyo? Ile theater inaendelea. By the time nafika alishahudumia kama operation zilikuwa kama sijui ngapi 30, sijui sasa hivi sijui ziko ngapi, zitakuwa 100. Hiyo ni kazi nzuri aliyofanya daktari yule kwa ubunifu. Kwa hiyo mambo haya yanahitaji kuwekwa mezani, watu wayafahamu, wayajue, wao wenyewe kama mikoa, wao wenyewe kama wilaya, wao wenyewe kama kurugenzi, wao wenyewe kama marasi, watakaa na kujadili na kugundua kwamba kumbe hapa hatuendi sawa, kumbe kuna mbinu hii. Wataweza kujipanga na kuown ule mfumo, sio kusubiri wizara ije. Lakini wakati huo mganga mkuu wa mkoa atakuwa anawapitisha hawa kwenye ibada ya kukiri zile mbinu zao zote, watufundishe walizokuwa wanazifanya kutekeleza yale nje ya macho yetu. Wakisha kiri, tuende kwanza tukawakutanisha na vyombo ili kule nako wakiri. Kama wanasamehewa huko wasamehewe, lakini kwenye kumbukumbu halali za Tanzania hii wawe walikiri, ili kizazi kinachokuja kijue kwamba kumbe huwa kuna kupiga magoti na kukiri. Hiyo ni aibu, tuache. Hapo ndio utakapofika kwenye mabadiliko ya kweli na ya haki kwa wanaokuja vizazi vingine.
Wa kutoka na kusema mimi sijapewa hiki, sijapewa hiki, sijapewa hiki. Tukawa audit kwanza. Maana kumbe anakuwa ameshajipa huko huko. Alafu sasa kunakuwa na waadilifu wachache wanaumia ambao kumbe walitakiwa ndio wapewe ile haki. Hasa wanaipataje? Si ndio? Lakini ukiacha wale watumishi waadilifu wachache wanaonyanyaswa kwa sababu ya wenzao wajanja waliokubuu kwenye hizo mbinu ambazo tunataka wakakiri, wananchi watakuwa wanaumia mara mbili. Alafu tunaulizana CHF hawajiungi. Hata kama ni mwananchi sijiungi. Sasa najiunga ili iweje? Yaani nijiunge, alafu wewe ukafanye yako, alafu mimi nikiumwa nikodi bodaboda 20,000 kwenda kituo kingine cha binafsi nikalipe. Hivi huyo mwananchi tunamwonaje? Tuna kazi ya kuwajibu wananchi kwamba tumesafisha huku na wananchi wanajua. Mimi ananitumia message mpaka simu yangu sasa hivi imejaa memory message za wananchi. Najiuliza hili linatokea huko, ina maana wenye mkoa hawajui. Mpaka wanafika wananchi wanakuwa wanaona sasa bora tupeleke kule, tusipeleke pale. Lakini tujipambanue, tukipiga nao vita pamoja, tutawapa wananchi tumaini jipya. Sasa wakishapata tumaini jipya, watajiunga wote na bima kwa kasi kubwa. Wakishajiunga wote na bima kwa kasi kubwa, sekta hii itakuwa na hela. Hata gawio itatoa. Usiniulize gawio itatoaje kupitia wagonjwa. Bima sio biashara ya wagonjwa. Bima ni kama gari lako tu bado jipya, unalikatia bima. Siku likipata ajali unalipwa gari brand new, si ndio eh? Bima ni wananchi tu kuchangia huduma za afya. Siku akiumwa anatibiwa kokote anapotaka ndani ya ardhi ya nchi hii, si ndio? Sasa tutatoaje gawio? Ina maana kwa wananchi kujiunga na bima na kwa uwepo wa kamati za vituo ambazo ni wananchi wenyewe wanapanga mipango yao, hawatategemea tena pesa ndogo ya kutoka serikali kule ambao haitutoshi. Wataweza kubeba asilimia kubwa ya matatizo na changamoto zao za maendeleo yao wenyewe. Ile hela ambayo iko serikali kuu ambayo wangeletewa itaenda kumalizia mipango mingine mikubwa ya kisekta au ya kinchi ambayo itawanufaisha wananchi wale wale. Mfano ujenzi wa mradi wa treni ya umeme, mfano ujenzi wa umeme wa Rufiji. Hivi si sekta ya afya tumesema tumeboresha huduma, tumedhibiti wadokozi na wasio na maadili, huduma ziko nzuri, wananchi wamejiunga na bima, bima hii imekuwa kubwa sana. Sasa hii hela ya OC tunayoletewa, Mheshimiwa Rais usilete, baki nayo, katumalizie ile treni, ili hata mimi niliye huku Songwe, Mbozi, Momba, nikitokea tu mimi nataka kufika Dar es Salaam, napanda treni yangu ya umeme nafika mara moja niendapo. Lakini hata kama nalima maembe na machungwa, nikiyashusha kwenye mti leo yakapakiwa kwenye treni ya umeme jioni, yanauzwa Dar es Salaam kwa bei kubwa. Nikija kwenye benki yangu nazipata hela zangu kesho kwa bei kubwa kuliko ningeuza hapa hapa Songwe na muuzia nani na kila mtu ana maembe. Hizi ndio hesabu za kiuchumi zinazopigwa na nchi ili kila sekta isimame iseme nimechangiaje kwenye uchumi wa kati na uchumi mkubwa. Sasa mimi naamini kwa lecture hii kila mtu amefunguka, ameona nafasi yake, atembee kifua mbele, aende akasimamie hivi vitu ili hii CHF iliyofikia 1.46 ndogo mtu, yani ndogo, yani hii 1.46 kimefikia mwezi Februari, yani sasa hivi kutoka 1.07 Julai. Kasi bado iko ndogo, lakini naelewa unaweza kuwa unafanya nguvu kubwa sana, lakini wananchi wanakutazama kwa sababu wanajua kwamba wewe njoo kwenye hizi huduma.
Unapiga.
Njoo uone huko kwenye huduma, mimi niko disappointed. Nilimwambia jana Mheshimiwa RC wa Mbeya kwamba ziagize kamati zako zote ziende front line zikaongee na wananchi nyumba kwa nyumba. Kwa nini wananchi wajiunge na bima? Watakupeni majibu. Alafu na mimi nikishawaeleza kwa nini hawataki kujiunga na jibu, kwa sababu humu ndani kunakoendelea ni hivi. Mkija kuyajumlisha haya mtaweza kuona kwamba hii bima inasonga mbele. Tulifanya Iramba, nafahamu mchezo ilifika 70%. Lakini tulitembea na wananchi. Kwa nini nimekosa dawa? Wewe dawa kanywa nani? Hizi dawa za mwaka mzima ulizopewa zinaitwa paracetamol. Si unazijua? Vilikuwa vidonge vingapi? Anza kutueleza. Hizi kanywa fulani, hizi kanywa fulani. Tulienda hizo front. Watu walikiri, wanasema mama, si tukaguliwagwi hivyo toka tumeajiriwa. Sasa kama ulividondosha, tuonyeshe shimo ulikoenda kuvitupa. Na mtu hana shimo na makopo yako wapi? Hana makopo.
Na boksi ziko wapi? Hana. Watu walibadilika wao wenyewe baada ya kuona kwamba mfumo unakutaka uelezee kanywa nani. Mimi ukiniambia nimenywesha wagonjwa wengi sana wametoka na kijiji kile na kijiji kile, nitafurahi kwa sababu kijiji kile walikotoka wakaiacha ile zahanati, nitazikuta dawa hawakunywa, nitazichukua nitakuletea wewe. Hata wewe unaniambia wamekuja wengi kwako, dawa zimeisha, wametoka wapi sasa? Wameteremka kama manemane huko angani, wamedondoka ndio wamekuja kuzinywa hapo wakaondoka zao. Si ndio wale ambao hawakunywa kule wamekuja kunywa kwako? Sasa twende tukazichukue kule walikoziacha, tuzilete huku.
Tuzilete hapa.
Huko haziko walikoziacha, kwako na kwenyewe huna. Sasa zimeenda wapi? Hizi ni hesabu ambazo inabidi tuambiane vizuri, tuelimishane, kila mtu aweke mpango kazi wake utakaomfanya atujibu.
Yeah.
Wewe una sehemu gani ya ufuatiliaji wa ufanisi wa mfumo huu? Kwa lecture hii ndefu iliyokuwa imejikita kufunua yasiyojulikana yajulikane ili yawasaidie, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,